Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mtazamaji ya Mwanagenzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi Kiswahili. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, basi kumbuka kuwa ni kipindi ambacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii tasnia Kiswahili. Kama kawa jinsi mjuavyo, kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twakipeperusha kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo mtandao gani? Mtandao wa YouTube. Mtazamaji, basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi, bila shaka na utanipata kwa njia ya muktadha. Na usisahau, usiingie tu mtazamaji, tafadhali. Wengine wanaingia tu na kutazama na kuondoka. Tafadhali ninawasihi fika kukiingia mle ndani, tafadhali fanya nini? Subscribe, like, view tafadhali, na mambo yatakuwa au na vile vile ufanye nini? Ushiriki na mwenzako ama ushare na mtu yoyote ambaye labda hana habari kuhusu kipindi hiki, maana ni kipindi ambacho kinafunza sana watu wengi, kinafikia watu wengi na kufunza sana ama kuelimisha watu waja wengi sana, wakiwemo wanafunzi. Na bila shaka ni kipindi ambacho haiangazii umri wa mwanafunzi, kuanzia yule mwanafunzi wa gredi ya kwanza hasa kaditadi gredi ya ngapi? Gredi ya 12 ama kuanzia shule za msingi gredi ya kwanza kaditadi shule ya upili mpaka chuo kikuu, na vile vile mtu yoyote yule ambaye angependa kufahamu lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Kwa mfano sasa hivi kaski hii ikiwa ni kaski ya Jumamosi, tutakuwa tukiangazia mambo mengi jinsi yanavyoitwa katika lugha ya Kiswahili, na wakati mwingine pia labda nitakuwa nikielezea kwa Kimombo ili uweze kuyafahamu kwa njia ya muktadha. Basi natumai popote pale ulipo mtazamaji, ubuheri wa afya wa mangarange ya mvule. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani kwa kunenesha na kunipa nini, siha anuai. Basi bila kupoteza muda, leo ikiwa ni tarehe ngapi? Leo ikiwa ni tarehe 14, kaski ya Jumamosi. Nilisema kaski ni siku, kaski ya Jumamosi mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Tunataka tuangazie leo jinsi ya kuita ama kuna jinsi ambavyo vitu huitwa katika lugha ya nyenzi Kiswahili, na wakati mwingine pia nitakuwa nikikuelezea katika lugha ya Kimombo ili uweze kubaini manaye. Kutokana na utafiti wangu nimeweza kubaini fika kuwa watu wanajua vitu vingi katika lugha ya Kimombo, lakini irejeapo katika lugha ya Kiswahili hawayafahamu ama hawafahamu. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, ndio maana nikaamua wacha nielezee katika lugha ya Kiswahili, na vile vile wakati mwingine nitakuwa nikichanganya ndimi kidogo ili nikuelezee katika lugha ya Kimombo uweze kuifahamu zaidi ama kwa njia ya muktadha, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Bila shaka tutaanza na nini? Tutaanza na katika nini? Tutaanza na moja kwa moja. Kuna swali ambalo mtu alinisaili kuhusu nini? Aliniuliza kuhusu jinsi mambo haya yanavyoitwa. Natumai aliuliza kuhusu nini? Kuhusu certificate kwa Kiswahili. Basi utabaini fika kuwa watu wanajua katika Kimombo, lakini Kiswahili ni tatizo. Kunradhi, wacha tu niandike halahala certificate. Sielewi hapo nimeandika vizuri mtazamaji. Kisha basi katika lugha ya Kimombo, Kiswahili kunradhi, hiyo tu ni kwa Kimombo ambaye mtu aliweza kunisaili. Basi stakabadhi hii ni stakabadhi ambayo mtu bila shaka hupata baada ya nini, labda pale shuleni umekamilisha gredi ya 6, gredi ya 9, labda kidato cha 4 utapata nini, stakabadhi hii mtazamaji. Ama labda chochote kile ambacho unafanya, labda pale kazini kuna jambo unafanya na umefanya jambo fulani zuri, utakabidhiwa stakabadhi fulani ambayo inayoidhinisha fika kuwa ulihusika katika hilo jambo. Basi hiyo stakabadhi twaita astashahada. Astashahada.
Natumai ushajua kwa mwanafunzi pamoja na mtu yule ambaye hakuwa anajua. Aha. Kisha tuna nyingine ambayo pia niliulizwa, nilikuwa nikiziandika chini. Aliniuliza mwingine aliniuliza kuhusu diploma. Basi mtazamaji, basi diploma twaita stashahada. Stashahada. Kisha aha, vile vile nataka tu sasa, haya ni maswali mawili ambayo nilisailiwa, na basi labda tu niongezee, kuna nyingine ambayo certificate, diploma, tuseme kuna degree hapa, tuna degree, nitaongeza degree pia niweke mpaka nini, PhD pia. Basi degree tunaita shahada, shahada ama unaweza sema shahada ya uzamili, shahada au shahada ya uzamili au uzamili au uzamili, hiyo ni degree. Kisha tuna PhD, natumai inaandikwa hivyo. Tafadhali iwapo nitaandika vibaya, utanidokezea tafadhali. Unaweza tuma ujumbe useme mwalimu, hapo umekosea kidogo, wajua sisi binadamu. Kisha hiyo PhD nimesema ni uzamifu, uzamifu, uzamifu ama shahada ya uzamifu, mtazamaji ambaye sasa hivi yonitazama. Kisha kuna majina mengine tukirejelea, tuna kifaa ambacho kwacho nilipokuwa katika nini pale chombo cha pale katika kituo cha uandishi wa habari, kuna mtu aliniuliza kuhusu kile kifaa ambacho kwacho hutumiwa kufanya nini, kusarakunya, kasema kusarakunya ama kung'amua vitu kwenye nini, kwenye labda kwenye tuseme kwenye tarakilishi au kompyuta ukipenda. Kifaa hicho najaribu kulikumbuka, alikuwa ameuliza naam, aliuliza computer mouse, computer mouse, natumai ni hiyo. Basi mtazamaji, hiyo ni nini ambayo niliulizwa. Basi kifaa hicho twaweza kiita kipanya. Kipanya ni computer mouse, ile hutumika kutarakanya au kutakanywa ama basi mtazamaji huita kipanya au kiteuzi, kiteuzi. Kisha kando na hiyo, mwingine aliuliza kuhusu nini, kuna nini kifaa fulani hapa, vile vile pale tuna kicharazio, kicharazio, kicharazio ni keyboard tafadhali, kwa kimombo huitwa keyboard, keyboard. Vile vile tuna vitu vingi mtazamaji, tuna vitu vingi. Tuna kifaa gani tena? Tuna kitu ambacho kwacho pia niliulizwa kwa Kiswahili. Tutaenda moja haraka haraka tafadhali, na ni vyema unakili ili mambo yawe aula ama yawe sawa. Aha. Tuna ATM, ATM stakabadhi ambayo hutumika pale kwenye benki ukitaka kuhifadhi pale, labda kuwekeza ama unataka kutoa hela zako kwazo takrima kwa tamrini, basi twaita Kioto Motela, Kioto Motela. Vile vile tuna neno ambalo pia niliulizwa, kuna kifaa ambacho kwacho hutumika pale, kitu hicho mara nyingi vitu hivyo hupatikana.